Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Johannesburg, South Africa, ambapo ndipo makazi yalipo ya msanii anayekwenda kwa jina la Costa Titch ama Constantine Tsobanoglou. Huyu jamaa bwana, kama unavyofahamu ni kwamba tokea mwanzoni mwa wiki hii kulikuwa kuna habari ambazo zimesambaa kuhusiana na kifo chake, ambapo kilitokana na kudondoka stejini, na chanzo cha kifo hicho ni ugonjwa ambao alikuwa nao kwa muda mrefu kidogo, ambao ni ugonjwa wa kifafa. So Costa Titch bwana amekuwa akisumbuliwa na kifafa kwa muda mrefu, lakini wakati ana perform ni kwamba wakuwa kidogo walijisahau kuhusiana na swala zima la taa ambazo inasemekana kwamba taa za blue pamoja na nyekundu ndizo zinazochochea kwa mtu mwenye kifafa kukabiliwa na kifafa kwa muda huo. Yaani mtu mwenye kifafa akikaa sehemu ambayo ina mianga hiyo ya blue pamoja na nyekundu waga wanadondoka na kuanza kutetemeka na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wa Costa Titch wakati yuko jukwaani bwana, kuna taa kama hizo ambazo zilikuwa ni kichochezi cha yeye kuzidiwa na hali hiyo ya kifafa na kudondoka. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba hakupata huduma ya kwanza ambayo ilikuwa inatakiwa kwa wakati ule na ikapelekea kifo chake. Sasa ukiachana na hayo yote ambayo tumeshayazungumza sana katika video zilizopita, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikisubiria ni kwamba watu wamekuwa wanasubiria kufahamu taratibu za mazishi ya Costa Titch, ambapo watu wengi sana walikuwa wanasubiria kwa muda mrefu, lakini inavyoonekana ni kwamba familia haikuwa tayari kuweka mambo wazi au kuweka wazi kuhusiana na issue ya mazishi. Yani hawakutaka kabisa ku broadcast au kutangaza mazishi ya Costa Titch. Hivyo basi inasemekana kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba taratibu za mazishi zinaendelea kwa siri, yani kimya kimya, bila kutangaza kwa jamii kwamba kuweka wazi kwamba kuna utaratibu wa mazishi uko vipi na siku gani wanazika na vitu vingine kama hivyo. Hatujajua sababu hasa ni nini, bado tunalifanyia kazi kufahamu sababu ambayo imesababisha hayo yote, yani mambo yaende hivyo ni nini hasa. Lakini issue ambayo imetokea ni kwamba kwa wenyewe pia familia ilitoa taarifa kwamba watatoa taratibu zitakuwaje, lakini sasa hivi ni takriban wiki sasa inaisha, lakini hakuna chochote kilichozungumzwa na familia. Mambo yamekuwa kidogo tofauti na kipindi kile wakati alipofariki AKA, ilikuwa ni haraka sharp, kwa haraka familia ilitangaza kuhusiana na mazishi ya AKA yatakuwaje, na baada ya muda mfupi tu, siku chache tu, basi tukaona taratibu zilivyokwenda za mazishi ya msanii huyo AKA. Lakini kwa upande wa Costa Titch mambo yamekuwa tofauti kabisa, na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na swala hilo, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update exclusive kama hizi kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika entertainment industry. So ni kwamba kwa upande wa Costa Titch ndio hivyo bwana, mazishi ni kimya kimya, kisiri, familia haijaamua kuweka mambo wazi bayana kabisa kuhusiana na msiba huo baada ya kutokea, yani taratibu za mazishi ziko vipi, kwa sababu wenyewe walishatangaza kwamba waligairisha tarehe ambayo waliitangaza hapo awali, wakasema kwamba watatangaza tena siku nyingine, na sababu ya kugairisha tarehe ambayo ilikuwa waliopanga mwanzoni kwa mazishi ni kutokana na kwamba walisema kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana wa karibu wa Costa Titch ambao hata yeye mwenyewe Costa Titch alikuwa anatamani wawepo hata kama yani awepo nao hususan hata siku ya matatizo au sherehe, basi alikuwa anatamani sana marafiki zake wa karibu wawepo. Hivyo basi ikabidi wa postpone ile tarehe ya kwanza kwa sababu ya kusubiria baadhi ya watu pia wawepo katika msiba wa Costa Titch. Lakini tumefikiria hilo swala, maana hata kama ukifikiria tu kwa haraka haraka ni kwamba hata kama mtu anakaa China, Canada au wapi, usafiri wa ndege hauzidi siku mbili, tunafahamu hilo. Lakini sasa tumeona kimya mpaka sasa hivi, ambapo ndo kuna hizi video ambazo tumekutana nazo huko TikTok ambazo zinaonyesha msiba au taratibu za mazishi ya Costa Titch low key, yani kisirisiri. So hivyo ndo vitu vijinsi mambo yalivyo, lakini pia vile vile kama ulikuwa hufahamu kuhusiana na historia ya Costa Titch na hata historia ya Costa Titch, of course watu wengi sana nadhani walikuwa wafahamu jamaa amezaliwa wapi, bwana ana umri gani na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba jina lake halisi anaitwa Constantine Tsobanoglou, lakini stage name ndo hiyo Costa Titch, ambapo yeye ni rapper na pia vile vile ni dancer, na alianza career yake ya entertainment kwenye entertainment alianza kama dancer and then baadaye mnamo mwaka 2017 ndo akaingia katika swala zima la kuimba. Ni kwamba Costa Titch amezaliwa Amezaliwa mwaka 1995 na amefariki tarehe 11 mwezi Machi mwaka 2023. Na sehemu ambayo amezaliwa Costa Titch inaitwa Mpumalanga huko South Africa, lakini pia vile vile yeye ni Msauzi, lakini watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba huyu jamaa ni Msauzi, mbona mweupe na nini na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba huyu jamaa bwana, ni kwamba baba yake ana asili ya Kigiriki. Umeona? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajui, ni kwamba baba wa Costa Titch ana asili ya Kigiriki, na tumetafuta sana habari kuhusiana na babake mzazi, background yake na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba iko very low key. Yani babake haja, yani hakuna habari zozote ambazo zimesambaa kwa mitandaoni kumuhusu baba yake Costa Titch ambaye ni Mgiriki. Lakini kwa upande wa mama yake, mama yake ni South Africa. Umeona? Mama yake ni South Africa na yeye mwenyewe Costa Titch amezaliwa South Africa, kwa hiyo ni Msauzi kiujumla. Umeona, ila ana asili hiyo ya Kigiriki kutoka kwa upande wa babake, ndio maana huyu jamaa mnamuona ni mweupe. Umeona? Lakini pia vile vile tumetafuta pia detail kuhusiana na mama yake, origin yake ni nani, mama yake anaitwa nani na vitu vingine kama hivyo. Pia ni kwamba hakuna, yani katika mitandao huyu jamaa alikuwa very low key, yani baba yake alikuwa hafahamiki mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Yani mambo yake private ya kifamilia alikuwa anaweka private, ndio maana hata kipindi yuko hai hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba Costa Titch alikuwa na girlfriend, lakini baada ya kufariki ndipo girlfriend wake akaamua kuposti kwamba yeye ndiye alikuwa mtu wa karibu zaidi wa Costa Titch, na ndo hapo watu tukafahamu kwamba kumbe Costa Titch alikuwa na girlfriend. Na hizo habari pia tumekuwekea hapa hapa Trend TV. Ukicheki hapa kama upo karibu nasi, basi obviously utakuwa unafahamu kuhusiana na girlfriend wa Costa Titch ambaye alijitokeza siku kama mbili hivi baada ya kifo cha Costa Titch na video zikasambaa huko mitandaoni. Lakini kwa kipindi ambapo Costa Titch alivyokuwa yuko hai, hakuwa ameweka wazi kabisa kuhusiana na maisha yake binafsi, kama hayo mambo ya mahusiano yalikuwa hayajulikani kabisa mitandaoni. Yani Costa Titch alikuwa ameweka hivyo vitu vyake vyote private, watu wengi sana walikuwa hawamfahamu yeye kiundani kihivyo. Lakini pia vile vile hata pia familia yake nayo pia Costa Titch hajaamua kuiweka, yani kuipublish, kuifanyia, kuitangaza. Umeona? Kwa in short tunaweza kusema kwamba Costa Titch alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anapenda sana vitu vyake private vinabaki private, vitu vya kuweka kwenye kadamnasi ya watu kama kazi zake za kimuziki ndio vinaenda kwenye kadamnasi, lakini kwa vitu vyake private kama vile familia na mahusiano vilikuwa private. Na sio kitu cha kushangaza baada ya kuona hizi rumors ambazo zimesambaa kwamba mazishi ya Costa Titch yanafanyika kisirisiri, yani amewekwa private vile vile kama yeye mwenyewe alivyokuwa lifestyle yake kipindi akiwa yuko hai. So all in all ni kwamba tutazidi kufuatilia hii issue, lakini pia vile vile tutafuatilia story, full story background ya Costa Titch kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alikuwa ni mtu wa aina gani, na vitu vingine kibao. Na ni kazi ngumu of course, kwa sababu kama nilivyosema kwamba Costa Titch alikuwa ni msiri sana kwenye vitu vingi, lakini tutajitahidi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na hili, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.